Kama wewe, tunajua ile na hata kuwaka, na kama angelikuwa hatungemwabudu. Umefanya matendo ya ajabu kwetu, kututafuta bila barua ya kukuuliza. Umetupenda bila sisi kukutaka. Umetufanya wazima wakati sisi tulikuwa nusu nusu na vipande. Uko Mungu hakika, unastahili milele yote. Sifa na heshima ziwe zako katika maisha yetu, katika matendo yetu, katika mwenendo wetu. Ushimame katikati yetu kunena nasi, maana hatuna pa kuenda, ni kwako kuna maneno yenye uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Kamata nafasi yako, kamata nafasi yako ukae, maana Bwana amekuandalia leo nafasi hii. Haleluya, haleluya. Ninaendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu sababu anaendelea kunineemesha kusimama mbele yenu, si kwa sababu nina nguvu, lakini ni neema ya Mungu. Jana tulijifunza kutembea katika mapambazuko, na tuliona kwamba ni lazima maisha yetu yawe maisha ambayo inatembea katika mapambazuko yaliyo mwito wa Mungu kutoka dhambi kuingia uzimani. Maisha ambayo ni mwito wa Mungu, na kama Mungu ametuita ni ili watu wamjue, ni ili watu wafunguliwe, nuru yetu ipambazuke, au utukufu wa Mungu upambazuke juu yetu, na katika nuru yetu watu watembee. Kutembea katika mapambazuko tulisema ni maisha ya kujitenga na uovu na kuwa mfano kwa mataifa. Kwa siku ya leo tunafunga somo tukisema kupambazuka katika maombi na kukaa katika neno la Mungu. Kupambazuka katika maombi na kukaa katika neno la Mungu. Tutaweza kuwa na usomi ndani ya kitabu ya Mathayo sura 6. Mathayo sura 6 andiko lake la 8 na kuendelea. Basi msifanane nao, maana Baba yenu anajua vitu mnavyohitaji, nanyi hamujamwomba bado. Basi ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe sisi leo chakula chetu cha kila siku. Utusamehe deni zetu kama sisi vile vile tunavyowasamehe wadeni wetu, na usitulete katika majaribu, lakini utuokoe na yule muovu. Kwa maana ufalme na uwezo na utukufu ni wako kwa milele. Amina. Yohane sura 8 andiko lake la 31 inasema hivi: Basi Yesu akawaambia Wayuda wale ambao walimwamini, kama mkikaa katika neno langu, na ninyi ni wanafunzi wangu kweli, nanyi mtajua kweli, na kweli itawaweka ninyi huru. Wakamjibu, tu uzao wa Abrahamu, wala hatukuwa katika utumwa Wa mtu wakati wowote. Namna gani unasema mtakuwekwa huru? Yesu akawajibu, kweli kweli ninawaambia ninyi, kila mtu anayefanya dhambi ni mtumwa wa dhambi. Na mtumwa akae ndani ya nyumba siku zote, lakini mwana anakaa siku zote. Amina. Nipatie sauti nzito, sauti yangu sifungane, uingie mlou utoke muhii installateur. Amen. Amen. Wandugu wapendwa, lakini ninajiulizaka, tunaombaka wala hatuombaki? Ile ndio swali ya kwanza. Tunaombaka au hatuombaki? Tunaombaka. Tunaombaka. Tunapewaka hatupewake? Tunapewaka. Tunapewaka. Tunapataka hatupatikanaki. Nashukuru sana kwa jambo hili ambalo ni majibu, tunaombaka. Lakini ninataka kusema hivi, ni jambo la muhimu sana tena sana, tuweze kupambazuka katika maombi, tuweze kujulikana, tuweze kuonekana ya kwamba tunasimama katika maombi, katika kuomba na pia katika neno la Mungu. Kupambazuka katika maombi kunawezekana wakati unapojielewa, ukijielewa na kujua kujieleza kwa yule unayejielewa, akijua umejielewa na kujua kujieleza, atakuelewa. Ujielewe unapojieleza. Kwa yule unayejieleza, ukijielewa atakuelewa. Usipojielewa, unayejieleza kwake hatakuelewa. Shida la maombi ni hili, ni lile. Lakini tena kusudi ujielewe, kwa kujieleza ni lazima neno likuangazie. Usipoangaziwa na neno hautaweza kujieleza, kwa sababu utajieleza jinsi haikufai wewe kujieleza, na alafu hautaeleweka. Amen. Unaiashi. Siku moja nilipatia mtu maombi katika kanisa. Omba Mungu kwa ajili ya sifa za waimbaji. Akaomba. Wakati ibada inaisha, namkutana nje, namwambia, nilikuambia uombe kwa ajili ya sifa za waimbaji. Unaweza kujua uliombea nini? Nasema, ni kweli niliomba. Ni kweli niliomba. Kama nilisema nini? Kama nilisema nini? Yaani mtu anaomba hajui aliomba ule atapewa nini. Unaomba unasahau uliomba nini, unafikiri utapewa nini, wewe mwenyewe hujui uliomba. Mnanielewa? Wakati tunapofanya kitu, Elewa unafanya nini na kila unachokifanya, jua malengo yake na ujue ukomo wake. Ndio maana sisi wakati tunapopewa masujet de priere, mimi nina kitabu kikubwa sana katika parokia cha maombi cha kuombea mahitaji ya Wakristo. Kila mwaka wananipatia mahitaji, ninaandika ndani ya kitabu na ninaandika kila mtu alihitaji hiki, alihitaji hiki, na ninasema unapofanikiwa, Mungu anapojibu uje ujiripoti kwamba umepata jibu, niweke vema. Nisiendelee kusema kwa maneno ambayo imekwisha kupata majibu, kwa sababu sina muda wa kupoteza. Shetani tunapigana naye mchana na usiku. Hiki kikitegemea tukiache tuingie kwingine. Watu wana mahitaji lakini wanasahau mahitaji yao. Watu wana shida, wanaleta shida zao mbele ya Mungu lakini wanasahau shida zao. Huenda katika maisha yao wamekamata maombi kwa namna ingine, maana hawakuangaziwa na neno, hawakukaa katika neno ili neno liwape mwelekeo, ili neno liwaangazie. Nimeficha neno lako moyoni mwangu, na hili neno ni mwanga kwa njia yangu, hili neno ni taa kwa miguu yangu. Maombi ambayo tumeyaomba hapa, Yesu anaenda kwenye mlima. Wakati Yesu anafika kwenye mlima, anakaa na wanafunzi wake. Akiisha kukaa na wanafunzi, Yesu anaanza kuwaambia maneno ya maisha ya mapambazuko. Maneno ya maisha ya mapambazuko ni hali, ni mwenendo, ni tabia ya wale ambao watashimama ili kuonesha ya kwamba Yesu ni Bwana katika maisha, Yesu ni Mwokozi katika maisha. Hivi Yesu anapowaambia maneno ya maisha ya mapambazuko, ya maisha ya maendeleo, ya kulitukuza jina lake, alafu wanamuuliza, na sisi unaweza kutufundisha kuomba kama vile Yohane alivyofundisha wanafunzi wake kuomba? Haleluya. Yesu anasema mnataka niwafundishe kuomba. Neno la msingi, Yesu anafundisha. Yesu anatoa neno ili watu wajue kufanya nini? Kuomba. Maombi ambayo watayaomba yanazalika katika mafundisho ya ambayo waliyapokea, na mafundisho walioyapokea ni neno. Amina. Yaani nataka kusema maombi bila mafundisho ni uchawi. Ninashukuru yule ambaye amesimamia maombi ya leo, anasoma neno. Haleluya. Katika maombi anasoma nini? Yaani maombi si mawazo yako, maombi si kutaka yako, maombi si hisia zako, lakini maombi ni neno. Tunaomba neno, tunasikia neno, na neno linatupatia kuomba. Ndio maana jana nilisema tunapoomba Mungu, tunapozungumza pamoja na Mungu, ni lazima katika mazungumzo yetu pamoja na Mungu tutangulize neno. Neno la Mungu. Alafu Yesu anapofundisha wanafunzi wake kuomba, anasema kama ninyi mnataka mjue jinsi ya kuomba, aliwaambia Baba yetu uliye wapi? Ninapenda Mungu sana. Baba yetu uliye mbinguni. Unajua Yesu anafundisha maneno mazito mazito. Yesu kusema Baba yetu uliye mbinguni haimaanishi ya kwamba anasema tu kama formule ya sala. Mnanielewa? Mafundisho ya Yesu juu ya maombi, utoaji wa neno kwa kuleta mwelekeo juu ya maombi haumaanishi kama ni sala ya kusema Baba yetu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hapana. Lakini Yesu wakati anasema muombe Baba yetu uliye mbinguni, anataka kusema mujielewe kama mumezaliwa mara ya ngapi. Kwa sababu hauwezi sema baba kama haukuzaliwa naye, na hauwezi omba baba ambaye si baba yako. Hata ukirudishwa shule unaenda unafika tu ni kwa baba yako aliyekuzaa, na yule yule baba aliyekuzaa ndiye utaweza kumwambia maneno. Sasa wakati anasema sema Baba yetu uliye mbinguni, ukikutana haiko baba yako, usiombe, na ukaomba hautapewa lolote. Yesu hakusema mko mnasema Baba yetu uliye mbinguni. No, jielewe umezaliwa na Mungu, kisha useme Baba yangu uliye wapi? Uliye mbinguni. Mungu ni baba yako. Alikuzala siku gani? Haleluya. Katika mila ya Wayahudi kuzaa pia ilikuwa na maana mengine. Kama mzazi alikuwa na watoto wa delenga, watoto ambao hawasikii, na anaona huyu mtoto nikamwachia urithi na mali yangu ayachunge hataweza, na huyu vile na huyu vile, anasema basi nitazaa mtoto mwingine. Hivi Wayahudi walikuwa wana ile desturi, kama nakutana watoto wake hawana uwezo wa kulinda vitu vyake na kulinda jamaa, alitafuta mtoto ambaye anamuona kwamba huyu mtoto ana akili, ana uwezo na anaweza kulinda na kumiliki mali yangu na kulinda jamaa yangu. Aliita yule mtoto na kumleta katikati ya wanaume, na anamwambia wanaume, huyu ambaye mnamuona hapa ni mtoto wangu, nimemzaa. Wakati anasema ni mtoto wangu nimemzaa, anataka kumaanisha huyu nimemwona ana uwezo sawasawa uwezo wangu, ana akili sawasawa akili yangu, anaweza kulinda na kutunza mali yangu na kuendelesha mambo ya jamaa yangu. Hivi ninamzaa. Hamzai kwa sababu kuna mama aliyemzaa, lakini anamzaa akiona uwezo, akiona ni mwengine yeye, akiona ya kwamba anaweza sawa sawa na yeye. Na ndio maana Yesu wakati alikuwa anasema mimi ni mwana wa Mungu, Bayuda wanasema Mungu huyu anakufuru. Walisema ni makufuru kwa sababu wakati Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu, anakuwa amesema mimi ni Mungu, kwa sababu uwezo wa Mungu ni ndani yake, akili ya Mungu ni ndani yake. Hivi ule mwenye uwezo wa Mungu, ule mwenye akili ya Mungu, aliye Mungu, ndiye waligombana naye. Wanasema Yesu umesema chikomio, wewe hauko mwana wa nani? Kwa sababu mwana wa mtu ni yule aliye sawasawa na yeye na aliye na uwezo sawasawa na yeye. Haleluya. Mimi ni mwana wa baba yangu. Kuna wakati ninaonekana na mchoro wa baba yangu, ukiniangalia unasema ni yeye. Wala kuna wakati nikiongea unataka kusikia kama ni baba anaongea. Nasema mbona ameongea kama yeye? Kumbe na haiko yeye, ni mwana wake. Ninyi ni wana wa Mungu. Ninyi ni wana wa Mungu. Mtu akiwaona atakuta alama za Mungu juu yenu na mfano wa Mungu juu yenu. Kama ni hivyo, mchapie makofi basi. Haleluya.
Baba yetu uliye mbinguni. Tumezaliwa na Mungu, tumefanyika viumbe vipya, ya zamani yamepita na sasa sisi ni wana wa Mungu. Si kwa sababu tulizaliwa kwa mama fulani, lakini sisi ni wana wa Mungu kwa sababu tabia za Mungu zimeingizwa ndani yetu. Tabia za Mungu zimeingizwa ndani yetu. Tunapoishi tunaishi lumungu Mungu. Tunapokula tunakula lumungu Mungu. Tunapovaa tunavala lumungu Mungu. Alafu mtu anasema nimeona watoto ya Mungu. Na wale watoto ya Mungu ndio wanaombwa kuomba. Wanakuwa watoto wa Mungu kwa sababu walizaliwa kwa neno la nani? Walizaliwa kwa neno la Mungu, hapana kwa maneno ya watu, hapana kwa desturi za watu, hapana kwa mila ya kanisa la watu, kwa Mungu. Kuna tofauti kati ya desturi za kanisa na mapenzi ya Mungu katika maisha. Tukiishi desturi za kanisa tunafuata discipline, lakini tukijua kuna yale tunayoyafuatilia katika Mungu. Hey. Mungu anasisitiza, munapoomba semeni Baba yetu uliye wapi? Anasema mbinguni. Mbinguni ni wapi? Munipe mbinguni. Mimi nisomaka kidogo. Tukamate globe terrestre. Siko mviringo. Mviringo sawa hiki kitu. Sawa. Alafu aliye hapa akionyesha mbinguni ni wapi? Ni huku, si vile? Aliye hapa akionyesha mbinguni, aliye hapa akionyesha mbinguni, aliye hapa akionyesha mbinguni, aliye hapa akionyesha mbinguni, na aliye hapa akionyesha mbinguni. Sasa mbinguni ni wapi? Wakati tunasimama hapa tunasema Baba yetu uliye wapi? Tunanyosha mikono na kuinua macho yetu kwa mbingu. Na aliye pale anainua macho yake kwa nini? Mungu ni pahali pote hutamu kimbia, anakutazama sana naye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni pahali, Mungu ni pahali pote. Tunapoomba Baba, tunaomba Baba aliye pahali ngapi? Pote. Kuzimu anaonekana, juu anaonekana, kando anaonekana, kando ingine anaonekana, ni pahali pote. Ukisema unatafuta mbinguni hautaipata. Sababu mbinguni katika sisi ni kama nyengelele juu ya uso wa dunia. Nyengelele ni katu kidogo, hakawezi kujua kudetermine ukubwa wa dunia. Na kutoka hapa kwenye kilalo nyengelele nasema twasukalokera. Erisele tuikanu twasukalokera kutoka hapa na lakini wewe uko nasimama uko na paona meako kutoka hapa unasema tulianza ka safari zamani tulishakachoka mpaka kukilalo. Mungu iko wapi? Nani anajua Mungu? Mungu hana mipaka. Mungu hana mipaka. Hivi ukiomba Mungu, usiombe Mungu wa mipaka. Omba Mungu anayeenea, aliye mahali kote. Ndani ya kitanda iko pale, nje ya kitanda iko pale, barabarani iko pale. Haleluya. Kazini yuko pale, kwenye unasafiri iko pale. Siku moja nilienda kufundisha Kampala, nikakutana watu. Mimi najiuliza sasa hapa Reverend Katege, Sasa anasema wale njo Bakristo. Anasema baba Kristo, mbona wanaonekana wanasemaka Kiingereza kosi hapa hakuna. Ase hapana, wale walitokaka tu Butembo. Sasa mbona bana baba bafanane kama hata walitokaka na Butembo? Ba mama bakuvala mamini jupe. Donc mtu anavala quart de jupe. Quart donc akiikala ameflamia. Nikashangala. Mwenye anavala mzuri, mwenye anavala kola. Kale kakola kakubana kanachora kila kiungo. Kisha banakuya biko banatoa sadaka, bako banaimba. Oh, haleluya, amina. Nasema sasa tuko mubare. Bwana, tuko mubare. Anasema hapana. Mimi nauliza sasa hawa walitoka hapa, kwa nini wako hivi? Roho yangu ililuma. Nilipohubiri nikawaambia kweli kweli, hakuna Mungu wa Butembo, hakuna Mungu wa ACUP, na hakuna wa Sebeka, wa Sebse, wa Katoliki. Mungu ni huyu ambaye habadiliki na neno lake linakaa milele, ambalo tunakaa ndani yake, na hili neno linatuongoza. Hatuongozwi na tabia za watu, hatuongozwi na desturi za nchi, tunaongozwa na neno la Mungu, hapana tabia. Na wale wanaoongozwa na neno la Mungu ndio wanahitajika kuomba Mungu. Tuko hivi tunavalaka vile juke kwa navala vya mrefu mrefu batayagizo ulitoka Butembo. Sasa kisha utoke Butembo usitoke Butembo, problem iko wapi? Nishafika Kinshasa, alors comme je suis à Kinshasa, et alors acha blague, acha blague. Pas question. Hakuna cha Kinshasa. Mungu alipoona ya kwamba mtu amepemuka, alimvalisha nguo. Akasema haya ya uchi wako isifanye nini? Isionekane. Alafu Mungu hapendi haya ya uchi wetu ifanye nini? Ionekane. Kwa nini unataka kufanya mitego ndani ya kanisa? Iko mitego ndani ya kanisa. Vaa vizuri, jiheshimie na ujiheshimishe, na Mungu atakuheshimia. Jina lako lifanya nini? Jina lako lifanya nini? Jina la Bwana ndilo litukuzwe. Hapana jina la KASIENENE kutukuzwa. Jina la Bwana litukuzwe. Utukufu wa Bwana unaonekana katika jina lake. Mnajua kuna watu wanapenda watukuzwe. Kuna watu wanapenda wapokee sifa, wamuimbe. Mie nilishakakatala ile. Mwanye aliyabeke yana mataa. Alafu niambia mwingine jana pale kumlango, mnasema sie tuko mabakuli ya Mungu. Unajua kuna vibakuli ya bageni yenye baba anakulia kako na ya batoto. Sasa sie vibakuli ya bageni hatutokake mbio mbio. Ukitoka unatoka mara moja. Ukimaliza kutoka unasukuliwa, unarudishwa ndani ya kabati mpaka tena siku itafika. Lakini vibakuli ukavipakulia kwa leo na kesho na kesho yake na kesho yake, habiyasukuliwaka. Eske kweli chakula itaanza kuwa butamu? Usiwe mhubiri ambaye anataka tu uwe unahubiri hubiri kama hahubiriwe. Ukihubiri wengine na wewe ikala uhubiriwe. Ukifundisha wengine na wewe kaa ufundishwe. Hatuyajua vyote, lakini hatujui vyote. Ni neno, ni mafundisho yanakaa. Kuna mtu kama na haiko yeye ndio watapatia nafasi, anasema bon, sina wakati ya kufika, Mpaka kumbe yeye ndio wapatie nafasi. Ah, bongo yako. Ile roho haiko ya mzuri. Muombaji na muombeaji ni mtu anakaa katika neno. Anafundisha, anafundishwa. Pano inatoa moto usiku, mchana inapokea moto. Jina la Bwana litukuzwe. Hapana mimi kutukuzwa, nisijulikane, nisionekane, wasinijue, wamjue nani? Mungu ninayemleta. Siku moja nilienda fundisha kwenye sijulikane, na ningali nasoma kwa Institut Biblique. Mnajua kwa Institut Biblique tunagondaka. Hapa nimenenepa tukule tunagondaka, maana yake unagonda bien. Bakaita mhubiri mashuhuri aende afundishe nafasi fulani. Mhubiri mwenyewe akasema sitafika, lakini nataka Kasienene aende afanye kazi. Nilipofika mie wa kugonda, sina hata veste ya kuhubiri. Mimi nafika naikala na mie mubaimbaji kakiana moya hivi. Hasa pastor anaanza uliza, mwalimu ambaye mmemwacha wapi? Mkubwa wa korale anasema tulishakuya naye, tuko naye. Sasa iko wapi? Anasema utamwona tu. Wakati anaangalia mkwaya anaona huyu hapana, huyu hapana, ngendo hapana. Anaangalia anasema hakuna, hakuna mhubiri. Wakati alikuwa amedai sana kupata mwalimu, mwisho mkubwa ya korali akasema mwalimu njoo, akanionyesha. Na alikuwa na hamu sana ya kuuliza mkubwa wa korali, sababu alikuwa boss, alikuwa na gari. Alafu mwenyiko na gari ana heshima zake za kipekee. Kwanza gari hiyo peke ni heshima, na mwenye nayo anakuwa heshima ingine. Sali niona nikaona sura inabadilika. Anasema omulu anamunyonga ngendo hiyo mutekande irati. Lakini nilikuwa nimejifunza maneno haya kwamba katika utumishi hatuhitaji tujulikane, tunahitaji Mungu ajulikane. Kama Mungu hatajulikana kwenu, ndakuwa nimefeli. Usinifahamu mimi, umfahamu Bwana. Usinipe namba yako ya simu, umupe Mungu namba yako ya simu. Alafu akatoka nje. Wakati alikuja akasema, mmesema mseme huyu njoo mwalimu. Kuya uende nao mai ya mwalimu. Mimi nenda nao mai ya mwalimu. Juba alisema mie njoo nani mwalimu. Na mimi nikasimama, na hiyo sie wachanga changa, roho haisitukake tena. Usikuwa unasituka na usikuwa na kwazika. Kukwazika ni desturi ya basiamini. Tenda nawa na nawa mai. Mie njoo mwalimu, hakuna shida. Mungu unajua. Namaliza kuna wanasema mseme mwalimu alishakuya kuya kula chakula ya mwalimu. Mimi nasema sawa, ndakula ya mwalimu. Nikakula bukali. Nilikuwa ningali kiana nikamaliza bugali. Sawa. Usiku nikamwambia Mungu, nikasema Baba, sitaki mie nijulikane. Wewe njoo ujulikane ndani ya mwingine. Sikukuya kusudi banijue, lakini nilikuya kusudi wewe Mungu bakujue. Hivi sina verbe, sina verbe, wewe njoo verbe. Asubuhi nikaingia kwa madhabahu nikafundisha. Tangu nilianza somo ya kwanza, pastor alitoroka mkutano, iliisha na simuonake tena. Nikashindikiziwa na wazee wa kanisa, huyu pastor hakunishindikiza. Kilichotokea cha kushangaza, na mimi mwenyewe nilishangaa. Wakati walinipatia jukwaa, ilikuwa jukwaa yenye kuwako zaidi ya 11,000 personnes. Sasa wanasema mimi ndio nihubiri.
Mwenye ni president anasema aya akalwa na kakano kaveri asa ambone kagalaka fulani kako mukaolekerere mule wenga kekibakatichi kushukwa ya 11,000. Nikasema haina shida. Hii Mungu mimi sitajulikana kwa neneko kana kalwa na kafulani. Ile siku waliookoka watu wazima walikuwa 700 personnes. Kusema huyu ni baba mama 700. Vijana hatukuhesabia tena. Shule zote za eneo zikayala watu ambao wanaokoka. Na mimi nikajiuliza, hivi vinafanyika namna gani? Kwenye nilikala nilianzaka consultation ya watu tangu saa 7 ilifikaka 21h ningali na watu, na wengine wakarudi wakaamukia kesho. Yaani wakati yenye unapenda Mungu ajulikane, yeye ndio anajulikanaka. Na ukataka wewe ujulikane, utajulikana na zawabu yako inabaki pale pale. Tutukuze Mungu. Yesu alisema ndani ya maombi tutukuze nani? Yaani Mungu akipata utukufu hapa ni maombi. Mungu amabe bano lukengerwa lwiwe lohanu ni sawa. Omungu ni wati namabano lukengerwa. Munasho lukengerwa bobundu bo Mungu. Omungu akali olukengero. Nero sasa olukengerwa lo Mungu omuntu ukalya kulu wamaete koko chisa chomukulu. Isuti adabu. Achisa chomukulu sichirachete. Echerere bawa. Akabyalya imwasege. Jina lako litukuzwe. Alisema ufalme wako uje, ufalme wako uje. Yaani wakati tunapokubali kuingiza Mungu ndani ya maisha ya watu, wamjue, wamfuate, wampende, tunaomba pia. Kwa sababu Mungu akitawala, akienea katika maisha ya watu, haya ndiyo maombi ya Baba. Sasa mnasemaka tulombe nini? Eske Mungu iko ndani? Na ndio maana nini nilitangulia kusema pale mbele, mimi nasema usifanye Mungu sawa endui erisanguli lyako. Mnajua endui munyumba munakwaka ile nguzo ya kukamatisha kahala ya kuni, na ile kahala ya kuni kila mara inatereza sana, kwa sababu mtu anakulaka akikosa mai anafanya nini? Anapanguzia. Alafu Mungu anaonekana kama ni wakupanguzia. Ukikula unakosa mai ya kunawa unampanguzia yako. Hapana. Mungu tusimtumikishe vile. Ufalme wa Mungu uonekane. Wakati tunapoona watu na kuishi na watu, tujihakikishe ya kwamba ufalme wa Mungu uko ndani mwao. Yaani wanatawaliwa na Mungu, wanaongozwa na Mungu. Na katika maongozi yao, wanapoongozwa na Mungu, pia wanaambukiza watu wengine Mungu kuwa mtawala wao. Mungu anapokuwa mtawala wao, tunakuwa tumeomba vizuri. Maombi ya Yesu mlimani. Ufalme wa Mungu uonekane. Ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu uonekane katika maisha. Je, Mungu ni mfalme? Bo, sasa mwache niwapatie kwa mfano kidogo. Mungu akionekana ni mfalme, anaonekana mfalme namna gani? Mbona Mungu alifanya baba kuwa mfalme wa nyumba? Na anapofanya baba kuwa mfalme wa nyumba, mama aliye ministry anayejua ya kwamba huyu mume ndiye kichwa changu, akimupakulia anamupatia kichwa ya samaki. Bo mama mukamuka bila binyi ba metwe yesu samaki. Ninyumwa liye wa mama ya chitwa ilwe komanda. Ile wati mie mimi napenda kula kichwa. Neruo luka ute msikule kichwa babeni.
Usikule kichwa ya babeni. Juu ni komande. Lakini baba akiuza nyama, unakata minofu kidogo kidogo, ukipeleka kwenye salo utakutana baba na ikala bakuli na yala nyama. Mtu ngapi? Kwa sababu yeye ni nani? Ni mfalme. Tami emafika ikana shaleriga boreuma erio bana bakande gabamo kake kake babenya mabiri ya wabere wa masalumu yuwe namabe nikwenene omungu kotukana mwira tutya wamabu omondachi mwisho saa 5 ukaulia kalola nafuka na Mungu wangana mwisho saa 10 iye ngabula ye ukashinda musoko na huko naujisha chakula asubuhi mpaka magharibi, na Mungu naweza kumpatia asubuhi mpaka magharibi. Mungu tunampakuliaka namna gani? Anatawala namna gani? Atajulikana namna gani ya kwamba anatawala? Anatawala wa nani? Kwa njia gani? Namna gani? Utawala wa Mungu unaonekana kwa njia gani katika maisha yako? Mungu lazima atawale. Anapotawala mioyo, anatawala ili mapenzi yake yainuke. Yesu anasema mnapoomba muombe hivi: Baba, wewe njoo utawale, mapenzi yako njoo ifanye nini? Wakati anasema mapenzi yako ifanyike, pale ni kuondoa maneno ya mwili. Maneno ya mwili. Kila mara tunaombaka maneno ya mwili, lakini maneno ya mwili yenyewe tunaomba inakuwa hatari tena pia kwetu. Tunafikiriaka na Mungu anatuimaka vya mingi vya mwili. Haiko juu hatupendi, lakini anatuimaka vyengine juu akatupatia navyo itakuwa shida. Mniambie, tukaishi hivi leo na tuko ndani ya vita, amani ikakuwa, mnafikiri Kongo itafanana nayo? Inafaa kuwa najifunza vitu. Tunaishi zambi kwa namna hii. Masasi iko napiga hapa, master iko na momi mshato hapa. Sasa kukakuwa amani, barabara zote zitakuwa shato. Alafu kuna vitu vingine tunaviombaka, ndio nafaa kuviomba, lakini nafaa kujua ya kwamba kuna wakati ninaweza kuomba Mungu akanima nisimchukie. Na Mungu akakuima hayakuima amekupa. Hakuna siku Mungu utamuomba asijibu maombi yako. Hapa tuliimba chorus ya kusema Mungu anaweza yote. Mwenye aliimbisha yeye ni nani? Yote kama aliimba nini chorus ya kusema Mungu anaweza yote. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu, yote yana kama yanawezekana, sijui. Aliimba nini? Kama tunasema Mungu anaweza yote, na kama tunasema yote inawezekana kwa Mungu, inafaa kusikia mzuri. Yote inawezekana kwa Mungu. Kwa Mungu inawezekana uishi maskini. Kwa Mungu inawezekana uishi tajiri. Kwa Mungu inawezekana uishi katikati. Kwa Mungu inawezekana ukufe. Kwa Mungu inawezekana uishi. Aliolia remenyo Mungu. Ukijua Mungu musase moya na umekosea, singa ya kura haiendaki hayo peke, inaendaka na negative na positive, na moto inaonekana. Ukifata Mungu jua kuko negative na nini na positive. Negative ikafika inaakompanye positive kusudi moto ifanye nini? Ionekane. Ukifata vile Mungu hautakwazika hata siku ngapi. Mnajua wengi wanashindwa kudumu katika neno la Mungu kwa sababu wanakwazika kwazika. Watu wengi wanakwazika. Mungu, wewe ndio ulisemaka Nairobi hivi inaweza kuwa. Yote inawezekana. Inawezekana mtu ambone kurata, mtu haya ratana. Inawezekana usiolewe, Inawezekana uolewe. Ule njoo Mungu. Ukafata Mungu wa vile. Unajua useme mimi najua vile inaweza nyesha, tuko haizi fanya nini? Haizi nyesha. Siku moja nilienda fundisha Mangoreji. Wakati niko nafundisha nimeanza somo. Nimesikia minofu na mifupa na akili na roho vyote vimechukuliwa kwa Bwana. Ibwa Mungu analeta mvua. Watu yote wanaenda simama kule mu mapambazo na moto, acha Mungu haitatoka hapa. Mungu sitoki hapa. Nikafunga tirete ya Biblia. Nikaendelea kuhubiri ndani ya mvua. Nikaendelea kuhubiri ndani ya mvua. Pastor ali hata kuteraka babere mwere yo bitumbi musalo ambu olukiri aho babe mbula ya mao. Ibwana nda muyikaraga tumumbula muka buti mbuleno yo yikayokoka. Ibwana yo yokoke. Mona tsapa ere tsapa kundi mbula muyeluya wa bien. Lakini naberenga bwe nga isinde nabwe ekisomo ndo muna lunafundisha esho ndambishitosi. Mvula ikakucha na hizo ikakuwa mara masa yenyewe na waka watu wakakia. Nikasemaka tu maneno mbili bure ya mwisho mwisho, mkutano yote wakasema tunamrudia Mungu. Nikasema operation. Hakuna maneno ya mvua. Hakuna maneno ya mvua. Tunalogotaka mipanzi mumvua. Ba mama banaendaka, unasikia mama alishasahau kikwembe iko na sujipe peke yake. Mnaendaka mwambie ute mama wabona sababu tsere mbale chikwembe. Yikushina pesa. Akayatole mishenene. Bali mubuka yamu yamatoka. Ini uniye chikwembe. Unewata chikwembe ukayoka chisomo. Iwe yapokere echikwembe chomo chisomo. Kweshina birisane sujipe. Alokando lwa chisomo lukata kuita. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka mapenzi ya Bwana yafanyike. Ifanyike katika jua, ifanyike katika mvua, ifanyike katika mateso, ifanyike katika furaha, yakiwa mapenzi ya Bwana, jina la Bwana litukuzwe. Usikufe tasio wakati unafuata Mungu. Fuata Mungu pole pole. Na roho iko wapi? Mtu. Chenye unakutanana nacho, unasema Mungu, ninakushukuru kwa sababu leo ulitaka mie nikutanane na hiki. Lakini hiki kenye nimekutanana nacho, ulisema tukuombe jina lako litukuzwe. Nataka katika hili jambo wewe mwenyewe utukuzwe. Haleluya. Na Mungu atatukuzwa tu. Amina. Hata uishi katika magumu ya aina gani, Mungu anatukuzwa. Ufalme wake ukifika na mapenzi yake yafanye nini? Yafanyike. Mapenzi ya nani yafanyike? Mapenzi ya Mungu, hapana mapenzi yako. Mnajua kila mara tunaona kama Mungu hasikiake maombi yetu, kwa sababu wakati tunamuomba, maandiko ilisema tunamuomba vibaya, tunataka tu kutimiza ya tamaa zetu. Lakini acha mapenzi ya Baba ifanyike. Mungu, mapenzi yako iko nini maisha? Njoo yenyewe ifanyike. Lakini kuko mahali pengine hatungo yake mapenzi ya Baba ifanyike. Unataka niwaambie, katika mwendo wa maombi kuna wakati hatutaacha mapenzi ya Baba ifanyike. Tutafanya mapenzi yetu ifanyike. Na ni hapo. Ni wakati Yesu alisema, wakati mtakapoomba kwa ajili ya kufukuza pepo wachafu, ninyi mtaomba kwa jina langu. Nyie njo mnaomba kwa jina la nani? Unaamuru pepo kwa jina la nani? Ni wewe. Hauwezi kutungula. Sema banza. Mie binasosire byo Mungu.
Ewe no Mungu. Ahashali maneno hii kutunguru. Uwa mulembe. Utivie wana manyilibiri. Baba wana manyilibiri. Lakini wakati tunafukuza pepo, tunazifukuza sisi kwa ruhusa ya jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu, pepo toka, kwa jina la Yesu muondoke, na zinaondoka. Wewe njoo unaziamua. Au nom de qui? Mwache mapenzi ya Mungu ifanyike. Juzi nafikiri niliwaambia kama kuna wababa ambao hawana moyo wa kuwa na pesa na ajikutane iko normal. Kuna wababa akikuwa na pesa na urafiki yake na bibi yake unaishi, anakuwa na mabibi wengine, na unakutana mama iko nasema omwe hata ningelikuwaka huyu bwanangu asikuwe omwe na franga tu, wakati iko hana franga tunafatanaka, akikuwa na franga tunafanya nini? Kuko ba mama akipata franga bwana anamwikalia na kumkanyaka hapo. Ole muno mwabora njenga kulishaya na nimsomesha bana. Alafu nakutana mama iko na kiburi, hata ni mwezi moya njo amepata tu franga, baba iko mkriza ya kutokukosa kazi mwa ile mwezi, mama anakuwa yoyoyo. Mungu sana naona vile ukanduka liye mitekere tu. Siwezi kuku. Unaenda mkalimango natoka mona safra. Juni kakupazo kazeua utaikalia bwanako. Itoto uti abalume bakali abo ya matangazo. No Mungu ni watu bo. Sasa kama ni vile mama hautapandaka, mapenzi yako yafanyike Mungu. Kuko vitu vingine Mungu anatuima havyo sababu hatuna roho, hatuna kapasite, hatuna uwezo ya kuvimetrize. Mungu anasema hapana, huyu nikampatia gari ni bora. Atakuwa anaenda lewe ya musiene omwe abakia hapa, akitaka enda kwake akamate bajaja ya 500 francs. Juu nikamupatia moto na amefika Lubero. Sasa unakuwa unajiuliza kila siku migulu badini ya nini? Na unaomba Mungu, Mungu anasema hauna roho. Acha mapenzi ya Mungu ifanyike juu yako. Sababu kwenye huko kuna kustahili. Sasa pale nikitaka kusema niseme arebya mwerane baraka kwa bamenyo Mungu kande mukatakiwa abalimu abalengaba mwa mukatuletera namasha babara ntino narebya mwera ni baraka kande na uke uti bwana utashale bya na ukalingikana tu mata bya mupatro asike kwenene kwenene unauti omutima wiri hitiane bya kwanza si wangahiti na watu bakakeikala kwako itakuwa mihali. Oh, hibatu iko inatoka kumapori inakuya hapa, mbona tulikuwa hapa na hatuna betu na hakuna kamoto, cho iko inaleta leta mafunza. Mungu sana aona vya vile hauna roho, hata huwezi kuvumilia moto moya, anakuacha maskini. Tayarisha roho yako, jitayarishe vilivyo ili uwe chombo tayari ambacho Bwana anaweza kufanyia ndani ishara zake. Na Bwana akikuoneshea ishara zake, maajabu yake yakionekana kwako, akutane jina lake ndilo linatukuzwa. Akutane sifa ni za nani? Ni zake. Amen. Usituache katika nini? Kujaribiwa, lakini utulinde na yule mwovu. Niliwaambia kama kusudi ujue huyu mtu iko na nguvu, inafaa yule mtu apate wa kumpiganisha. Siwezi julikana kama niko na nguvu kama sikupigana, na siwezi pigana kama sina adui. Lakini wakati adui anafika tunapigana, na pale watu wanajua nani ana nguvu. Hamtajulikana mna imani, hamtajulikana ya kwamba mmeokoka kama hakuna anayepiganisha wokovu wenu. Hivi mtu mmoja aliniambia tebo pastere, mimi nimeokoka lakini chenye mimi naogopa ni majaribu. Mimi nasema ibwa mboka. Ile njoo mboka kupitisha bugali.
Unapookoka unafunga mlango ya zambi na kufungua mlango ya majaribu. Majaribu haiko zambi, lazima ifike. Inapofika inahakikisha kwamba ulimjua Mungu. Inakukamilisha, watu wanakujua. Wakati bwana wako iko nakupeleka peleka ovyo ovyo, watu wanakuangalia wanasema tuangalie mwenye anaendaka kwa kipi. Tumwangalie sasa. Wakati uko unavumilia na unashinda yale majaribu, watu wanasema kweli aliokoka. Kusudi Meshaki, Shadrach, Abednego wajulikane ya kwamba wana Mungu, iliomba watupwe katika moto. Na wewe utajulikana kama uko na Mungu, na Mungu wako aabudiwe na watu wengine na mataifa mengine yaabudu Mungu wako. Ulitupwa ndani ya moto gani? Kisha unasema Mungu nisaidie nisitupwe katika moto. Moto isionekane, bongo yako moto ionekane. Kisha onekana unatupwa ndani, unatoka ndani bila kulungula. Tunasema alijua Mungu. Mimi nakajaribu kadogo parterre. Nyebe mna kwazika kwazika. Aliniangalia mbaya. Sasa nilifika mwake alikujisha chemamio mbaya mumboka. Mna yako kwa mama. Kuko mama mwenyewe utamkutana kumafika, iko anakalanga nyama. Unasema hodi. Kusudi akurudishie na iko movement ya kukalanga, anashindwa. Njo atakurudishia movement ya chemami. Karibu. Sasa wewe unawaza nasema usikula kunyama yake. Shimwekalunya nyiko chaka shiningula. Alishiningula ati karibu. Alishindwa kurepondre ku vitu viwili limoya. Hivi faso ya kukurepondre ikaambatana na vinye vilikuwa mu mafikiri ya mboka. Sasa wewe unatoka au balioku bakaba ukesho nyama kasheshe kuko kayananda kakalunya echemamio kaukalua bulanga kabweti. Kuko watu wenye ni wenye zambi na mawazo yao ni zambi. Ni zambi. Tu mtu tu unakutana na mawazo yote zambi. Akiona mwanaume na mwanamke wanasimama zambi. Akiona watu wanabeba na kumoto zambi. Akiona bwana wewe ni nini? Mnawazaka kisi mnaishi. Hapo lichindu shinde malolo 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 malolo. Malolo watu. Bwana Yesu asifiwe. Usituache kushindwa, njoo na majaribu. Utuokoe wakati majaribu inapofika. Maombi yako, Baba uniokoe, nisishindwe, nishinde. Amen. Maombi ya Yesu kwa wanafunzi wake ni maisha ya Ukristo ya muamini. Maisha ya Ukristo ambayo inaambatana na Yesu, ndiyo maisha ambayo inaambatana na Mungu yeye mwenyewe. Yaani wakati tunapoishi Mungu, njoo maombi yetu na njoo majibu ya nini? Na njoo majibu yetu. Utakaso wako, maisha yako mema mbele ya Mungu, kujitenga kwa kila namna ya uovu, kuhitaji Mungu aonekane ajulikane, ni maombi. Alafu unaishiki Mungu iko unaona ke unahitaji. Hatua zako zote ni mahitaji. Haleluya. Mnajua wakati nilitoka hapa nilitaka gonga watu. Sasa nilifika hapa nilikuwa naenda lungisha mariage. Sasa saa nilishafika. Mimi nasema Mungu, leo mimi nataka pemuka. Mimi natia moto bia. Sasa niko naenda kumbe wa bajaja na kata hivi kubalabala. Nikasema basi hapa kukanyaka fre ni mie ndio niko chini. Nikanyake tu pole pole nione kama vitakuwa namna gani. Kakanyaka pole pole. Sasa nilifika kwenye bajaji nikapengama tu kidogo. Hii ikapiga ku retroviseur ya bajaji. Nikapita. Nikasema Mungu sitasimama tena. Huyu wa bajaji kama imeharibika anitafuta, ameniona tu. Haezi yukosa yua gizi ni Pastor KASIENENE. Akikia niliharibisha ndareti. Niko namtafuta huku si ampata. Menda muulizaka sini bajaji kujaribikaka. Omungu mwenyi balile mudine neshe chonga yakola. Mbo bala. Metu na ma etu nrolera.
Omungu akatukwepesaya inyanashe ekyo thukandikolha. Omungu mwakakubukaya anashe ekyo wukandikolha. Wurondekana yekyo neryo inje ngangalwa nomungu bukakya nyithi kandi Mungu shiyo wamabiyitswa. Sumenilamusha hivi gisi umenilamusha Mungu, unapenda leo nifanye, unafikiri nikifanya nini roho yako itafurahi? Na kama sitaweza kufanya yenyewe unataka nifanye, kwa nini uniweke kuwa hai? So niache nipumzike papa. Twende kwenye hakuna kazi. Juu kazi yenyewe nafanya hapa ni yenyewe itakutesa, haitakutukuza. Lakini nikiishi hapa, kumbe nifanye kazi yenyewe itakutukuza na ioneshe ufalme wako na ioneshe mapenzi yako yanafanyika katika maisha yangu. Amen. Na ukabya wasabi wasaba utichi uti Mungu nyiwatikaya munabwirende nabwesha kinguma ya betsongo enga mutine kumbi naulya kumbe naye munabwiri naulya eri saberi ulya sichibe sichibe, lakini eri ulya lya ulina munditukuza Mungu. Tukandye twamayire chibo cha ichanakangania konako mukana ulaya. Kumbe twamayire chibo cha omungu amabimwe kaku abakilia nechibo kyabwa kiti oyulia pokera bakilia ahiki namabwa muhanga. Mambo yote yatukuze Mungu, mambo yote yaheshimishe Mungu, Mungu aonekane, ajulikane. Uwepo wa Mungu ndani ya maisha yetu ndio maombi. Na wakati Mungu anapoona vile, anatupatia kavetu. Anakupatia tu nao nilikuwa chimoto wangu nachirisha rege na niko naenda mwacho muvile mara mwachi nazimika tena mimi chisukuma. Pastori amabia ati namboka ndio moto wa mwa. Wakati loko reparation. Ai, omundu mumalenga manyelangirere ngirenga kunao omutema maluma. Basi akaenda, anaenda mtu mmoja tu akaenda tafuta moto, akauza moto ya mupya. Na mimi ile saa nilikuwa nimepanga kwa hospitali. Wakati mimi natoka kwa hospitali, mimi nafika kwa nyumba, mimi nakutana vrai moto ya mupya. Wanasema walikuletea ile moto, aseme ni yako. Utalipaka nusu na mwenye alileta alishakulipia nusu. Omuhya muhya muhya. Namuna buli chika kulocho chinikere kwanza mwenyumba nanda mwenda kwa muhya muhya. Na mie kusema Mungu vraiment kuonesha ke uko Mungu mwenyewe unapanaka. Hii moto sitaenda kwayo kama si apasha habari njema. Nilitoka hapa nikafanya 540 kilometre na moto mie peke kuenda peleka habari njema. Aller retour donc nilifanya 1080 kilometre kumoto kupasha habari. Mungu ulemo wa malusengo kumbe agende akatwale habari naryo munagendire munairieke 51 munabwire yo 2 semaines omu habari njema. Nityo moto yo kengasobulako injuwa ne wene nanje nani muende mie peke chauffeur kunafika kubarulaje sema mimi natoka kuinjili. Sasa pastor hakuna raporo, sasa raporo ya nini? Mungu ni raporo. Mnataka muamini Yesu? Anasema basi tena na Yesu naye sebo. Lakini juu mko marafiki yangu mkule mile franc joy. Munalwe 50 muneke na matairi ya 7000 francs. Wenye banaendaka kule banayua pale gizi ni shida. 7000 francs kupoteza. Kwenda na kurudi nilipotezaka 13000 francs. Evi awivye tukuzo Mungu amanangeta wawana mtukuzo Mungu. Sasa alisema kusudi maombi yetu yaweze kukamilika, tukae katika neno la Bwana. Tukikaa katika neno la Bwana tutajua kweli, na kweli itatuweka namna gani? Tutakuwa huru kwa sababu tumejua kweli.
Mtu mwenye hajui ukweli hakuwake huru. Mwanamke moya wanamuoa, wanamleta mnyumba nyiko mukura. Bwana anatembea, bibi iko nasema tu tala haizimiki. Uf, tala haizimiki. Ah, anaenda mumafika anakamata muko. Pararara, kinazimika. Ah, kwesi ndio vile wanachizimishaka, analala. Bwana anakuya usiku, anakutana giza mshambre, anawakisha, hakuna kuwaka, anawakisha, anapima sogea jua na maîtriser chambre, anasikia anakanyaka kanyaka vitu. Anasema nikamate tosha. Anaangazia, madam, ulishalala? Ndio, nishalala. Nilikuwa namna gani? Tala ilikufa nini? Sasa nilizimisha tala. Mnanielewa pale? Kama haujui kweli, unafanyaka chenye haiko kweli na unafikiri njo kweli. Kweli tala ilizimika, lakini haiko njo vile inazimishiwa. Kweli unaombaka, lakini haiko njo vile wanaombaka. Wanachiaka Mungu mapenzi yake ifanye nini? Ifanyike. Wanachaka utukufu wa Mungu fanye nini? Uonekane. Nile usiombeombe, omba avec précision. Omba avec précision. Na kama tunatoka hapa kwa kipi, tunafika nyumbani, kile ulichoombea, kile ambacho kinakuwa ndani ya moyo kiandike. Wakati kinapopata jibu, koshe. Usirudi yake tena kuomba chenye kishakapata majibu. Mko mnasahau sahau yenye mnaletaka hapa. Kisha watu wanasema pastere, uniombee, uniombee niko mshida. Mimi ndakuombea wewe unasahau vyako. Na wewe unawaza sina vyangu. Kumbuka vyako. Ukileta mahitaji kwa mchungaji mwenyewe huwa unajitaabisha kwa ajili ya ile mahitaji. Lakini kuna watu wanasukumia walimu mahitaji yao. Uniombee kwa hichi. Alafu watu wanakuwa nalala, ndio pastor yuko analombea. Ndio pastor yuko analombea, ndio mwalimu kanaomba. Nishaambia bishop yuko naomba. Hapana. Sumbuka juu ya masumbuko yako, ili anayesumbuka pamoja na wewe Bwana asikie. Alafu kuna wakati tunataka kufanya walimu kuwa wa miungu zetu. Hapa wakasema sema bo fulani yeye ndio ataongoza kipindi ya maombi. Nasema ule sana ombaka vyangu tu alikuwa bie. Pangesema fulani njoo aongoze kipindi ya nini? Ya maombi. Pale umefanya mtu kuwa Mungu. Si hatuko ba Mungu yenu. Baba yenu iko wapi? Tukiwaombea tunashiriki shida zenu kuzivaa kuwa zetu, kumwambia baba yenu. Hapana baba yetu, tunaambia baba yenu, baba yako. Ndio mwenyewe tunaambia sasa baba mwala wa umuna mwinde ni mundachi acha kapitula katulikire akulishiso nishare kubwira nerikwa na namaso na makubwira ati basi no mwanana yakanza ryaka kushishoni ngaya muhako, lakini ne baba wao na uwere baba. Amen. Hivi wakati mawazo yako mara moja inajifixe kumutu, unasema ye fulani ye njo angelikuwa pale, maana yake au umeabudu sanamu. Ondoa fulani umweke Mungu. Na ile ndio maana nilikuwa ninasema na Wakristo wengine ambao walikuwa wanashiriki meza ya Bwana. Anaona hapa kuna mzee wa kanisa, pale mwingine, pale mwingine, hata shiriki meza ya Bwana. Anatoka kwa huyu anaenda kulia kwa huyu. Juu huyu anasema iko suspect. Anasema hapana. Omuze wechi oyo umulinganisha yenge chishichi. Muneshe chishichi. Chao hali chishichi. Babiri rako chokwechi komuvinyo. Nero ngayima yo komuvinyo ali kuchishichi. Nero wayimyo komuvinyo owali okochi okochishichi ukebo komoka wao. Ukaesumbua kuchi. Usijisumbue. Katika maisha ya Ukristo mimi nimetulia. Nimetulia sana tena sana.
Nikakufaka tasio sijui na ilikuwa majaribu gani. Tasio crise, hapana. Bila havikuwake tena kwangu. Na mimi sikwazekake tena. Hapa usifikiri mimi naweza kwazeka ukaniambia niko imbwa, niko pusi. Useme usiposema, niko tu gisi Mungu alisemaka nikuwe. Hautanibadilisha, anayeweza kunibadilisha ni Mungu. Na neno la Mungu likipata nafasi ndani yangu, nabadilika kulingana na neno. Hapana kulingana na maneno yako. Maneno yako itanipatia faida. Nikuwe imbwa, nikuwe pusu, abikuangalie. Pusi yenye tendaka mbinguni ni pusi ya lazima kuliko pusi yenye tendaka mtu mwenye tendaka mumoto. Sasa kama unakuwa imbwa ya Mungu, kuwa imbwa ya Mungu yenye tariti uzima. Na yeye akuwe mtu mwenye ataenda apotea milele. Mimi nakwazeka yede mai. Bila ni vituru turu. Ha alinima kubugali yake kisha swacha bukule ni wake. Kisha nini? Alifanya zambi, alienda dekushe kisha si zambi yake. Basi wewe utaenda mumoto juli dekushe. Mwenye alidekushe ni mwingine, ni zambi ya bwanako, ni zambi ya bibi yako, haiko yako. Mwachie zambi zako, fata Yesu. Tunakwazeka kwazekaka. Niliwaambia wa diare ni diare tu. Usimungo yako byengine. Tu ni kudiare tu. Nero bantu kawe balimwa ono yoko ali atia. Akaerate akadiare. Nero ediare yako kwaza. Manake tuyiluka yebo baba nabo mama. Tuyiluka tulekerie mizigo eya bandu ba malolo na tuweka omo wetu. Ewalekera omunyamalolo ya malolo wewe. Neryo wamemenya kone wa malolo neryo wamutwala hakuhi no Mungu. Uti Mungu mundu uyu akaghalawa alweri bukali obutetwako dawa iwe na dawa umusamalele. Ikwanage unyire mumutwanire isina byako byangaleka inyashatoha zaidi. Amen. Isi wabyako byangaleka omukoni enyatoha bwanako aokoke kisha wewe unaanza toromana. Kandi omotano omkwakipi ukashinda kunokochi. Bwanako akikukosea ibwa bonga bie. Nirote bwanangu mimi nakupendaka sana. Vraiment. Nirina bati toka kalwe hano. Ote sawa sawa lelo vanzi. Wanzire nakukolerachi. Eibwe wakangani olwanzo. Eba kwa ula mombwa na ubwo lwa byambwa ndeke. Neriwa bote sawa. Nero ni akutaluka kunya bulango kaheta na saha. Ya. Akabya bekubuli nabere mutaluka. Ukamukosera ibwe lwanzo lwaka. Ukawamukosera ibwe nyakola bebo yabesabesa. Amina. Wewe mtu unarudisha mabaya kwa mabaya. June vile tutaona. Hivi june vile utaniona umu. Hivi ndakuonesha gizi niko baba. Sitakupatia tena rasio. Ebyo ni ndio buchiru, obuchiru buchiru. Kole bebuya yo omunafasi ya bebe. Bata singa takisoma chenga. Nabo banyeti ere sabari yetu. Lili waticha maisha wetu ere halambo mukama. Nere halambo mukama tukare halamba twabe minye chinywa chewe. Twabikalo mu chinywa chewe. Kundi chinywa cho Mungu chikatuhere menye kwenene. Ne kwenene yatubohola. Tukibye tushike ere baba itwika ya meteme yenakera. Itunashe sho twangamubwira necho tushe twangamubwira. Itunashi ngoko twangakania naye na inyakania naye. Maombi haikuwake na formula. Nibambie maombi haina formula. Uikale, ulale, ukamate mikono yulu, uiache. Haiko njo shida ya Mungu. Shida ya Mungu ni roho. Hii roho yenye imenyangula mikono. Hii roho yenye imelala kifudifudi. Hii roho yenye imefunga chakula. Hii roho yenye kisha Mungu analeta shida. Tunaombaka kufatana na jinsi tunasikia uzito wa mahitaji yetu ndani yetu. Inaacha tunajepoteka. Lakini ngane boka omulu nabisinde na koko mwemi jesiba kana bwa batu bo. Jeunesse mtafanya mafungo. Ndio tukabule nyuma tuta. Tena Zidame. Me mafungo ya kweli, ukafunga chakula, ukasema mimi naomba, mimi nafunga chakula, usitayarishe avoka na mabanana, lakini chakula yenye ilikuwa munyumba yenye ungekula ile siku pana hayo kwa watu. Patia wajane, patia yatima, patia wazee wasiyejiweza wakula ile chakula, alafu ufunge. Mekufunga na uko nawaza ki banana iko pale. Na bandu bakaba kale byo kososambo kalole keto kana. Kalole keto. Maombi gani ile? Pana chakula yote tosha. Ukisha kumaliza unasema nimemaliza kuomba Mungu, nimefunga chakula changu nikiwa na huzuni kwa ajili ya shida yangu. Baada ya kumaliza unatuliza roho. Ukisha tuliza roho, Biblia inasema Yesu alipomaliza maombi ya mafungo alikuwa na banana pembeni, alikuwa na avoka pembeni. Malaika walifanya nini? Walimhudumia. Kisha unasema hapo, Mungu, nimemaliza. Alafu sasa nimesikia nini? Nimesikia njaa. Na pale nako kuko majaribu ya kugeuza mawe kuwa nini? Kuwa mkate. Sasa inafaa unaangalia usigeuze mawe kuwa mkate. Unatafuta chakula, unakula na roho iko mtulivu. Amen. Amen. Ninawapenda. Ninawapenda tena. Nataka Mungu awatendee miujiza katika maisha yenu. Mungu awabariki na msimuache. Hakika Mungu atatembea pamoja nasi mpaka siku tutakapofika mbinguni. Mungu hata ulizaka ulikuwa Katoliki, hata ulizaka ulikuwa Protestant, atasema waliokubali damu iliyomwagika Golgotha. Alafu tutakutanana tuko ndugu na dada, tutakutanana tuko pamoja. Mwache tuungane katika kuongea na Mungu, maana Mungu ni baba yetu. Tubarikiwe na Mungu, amen. Nilipenda wale ambao tulizungumza nao jana kwa ajili ya mkutano